Kabu leo tunadhalilika mie.
Kwako Haji Adam Baba Haji. Nimeshtuka, nimeamua kuondoka. Hakika umenitendea ukatili, udhalilishaji mkubwa sana.
Wapi, kiko nilichopanda leo ndo navuna mie. Kiko wapi, kiko ona wenzangu leo wananicheka mie.
Umeniuza ili upate hela za matumizi.
Ayaya, wote ni mkopo mkopo.
Mume wangu. Tayari mimi nimeshajiandaa. Nisaidiage na wewe. Mwenzio nataka nikudondoka.
Hiyo umepata mke wangu, tulia. Tayari.
Nimeshamaliza, umechelewa. Huko ni kunidanganya.
Sawa. Hapa bwana nakupatiki kwa 200%. Hata 150 zimevuka. Yaani hapo mwenyekiti wa serikali za mtaa hawezi kutoboa. Yaani shilingi 10,000 ya mkopo tumeipata. Umenoga mama. Sio mchezo. Hebu zunguka kidogo. Uwi! Hatari wewe mke wangu. Yaani sijakosea kukuoa. Mtu atakiwa kama unakula nyama ya haramu uchague iliyonona. Yako imenona mke wangu. Yaani kuna wakati nahisi hata mamangu atanionea huruma akikuona. Kwamba mwanangu kaoa mke huyu, lakini ndio inapotakiwa. Sasa ndio unakwenda kwenye mkopo.
Ndio.
Sawa, mimi nabariki mkopo huu utaupata. Kikubwa ni kujieleza vizuri. Na ulivyotokea umependeza, umenoga, shepu inajionyesha, hakika utaupata. Mwenyekiti atoboi. Sasa watu wa mwambao tunasemaga, mimi najua wewe unatokea Mbeya, mimi natokea zangu Tanga Pangani huko. Tunasemaga kwamba maagano huwa yanafanyikaga nchi kavu. Tukienda kule baharini ni kuvua tu.
Maana yake nini hapo sijakuelewa vizuri mume wangu. Hebu tuone nitafsirie.
Wewe unakwenda kufuata mkopo wa shilingi 10,000 kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini naomba uwe mkopo tu, vitu visije vikapita hapo tena. Labda kwenye kutoa mkopo wake akasema tena oh, hela iko, njoo kidogo uchukue ndani na kuna kajuisi, maana wewe ni mgeni wangu, najua ndo mmehamia hivi siku za 2-3 hizi, mnaendelea kuwajua majirani na kutambua uongozi wa serikali uliokuwepo hapa, kwa hiyo karibu ndani. Alafu wewe ukakubali kuingia ndani.
Ah, ndani ndo sitaingia mume wangu. Yaani mimi mtu mzima eti nimeenda kuazima hela, anianze kuniambia niingie ndani. Ah, ndani ndo sitaingia. Nikafanye nini ndani? Kicho nipeleka ni kuingia ndani ni kuomba hela.
Bwana we, bwana we. Yaani ukikubali kuingia ndani najua hiyo ni dhambi. Kwa sababu mimi wanaume nawajua atakushinda nguvu tu. Umenielewa sijui?
Kwa hilo sitakubali mume wangu. Yaani mimi umenioa, nimetoka Mbeya, nimefika huku nianze kudanganyika na mwenyekiti. Ah, hilo ndo sitakubali wewe.
Kama hivyo ndivyo, gonga kwanza hapa.
Hizo hapo.
Ndio.
Hizo hapo.
Ndio.
Na mimi nirudishie.
Baraka zote. Haya, pamoja na hiyo tano umenipa, lakini tufanye kiapo pia cha kupinga, kiapo cha damu.
Haya, nani anapangua? Unapangua wewe, nipangue mimi?
Tukate sote, hiki ni kiapo.
Haya. Huyo, hapa kwetu tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Haya mume wangu.
Sifa nzuri ya kondoo ni mkia wake. Hatari.
Umalaya tu. Unashangaa nini barabarani? Kwa hiyo mimi sikutoshi mpaka unaangalia yale makalio au? Eh? Unanichukulia jangu unaniona mimi nimekaa na ubapa hapa. Sina mimi makalio. Eh? Mwangalie vile mpumbafu nini wewe? Yaani nafuatana na wewe, mpenzi wangu tuende sehemu tukaenjoy, unatembea unaangalia makalio ya watu njiani. Muone kwanza mtu mwenyewe anakustiri tu. Unaanza wewe kuwa na mimi kwanza unavyoona. Eh? Au unashangaa makalio yaliokaa kama maflampeni ndio unajisikia raha mwenyewe, liangalie vile. Jitu wenyewe baa bovu na kustiri bado unaleta uchezi. Hapo ni kwa sijai kutembea naye sijui upo vipi wewe mbwa mkubwa wewe, liangalie vile. Na usinifuate, nimeshakwambia usinifuate. Ishia hapo hapo. Mpumbavu wewe, liangalie vile.
Wewe kaka vipi?
Samahani dada.
Mwangalie, angalia sasa ukiniumiza je?
Nimekuomba samahani dadangu, ajali huwa ina kinga. Samahani sana, kuomba sana.
Mwangalie mkubwa mzima.
Samahani.
Yaani mwenyekiti mzima ndugu yangu hata mswaki sina. Haya, tu. Sasa kwa lini kisa niongee na Watanzania siweze nikaua mimi kwa harufu. Oh. Na ili busha maskini ya Mungu, kile kijibu kufanya mazoezi busha alitoki. Ende kile ndio hospitali. Na nafikiri nikienda hospitali nitakaaje miguu hivi afu ndo nesi mfano wa kike. Jamani kweli. Nitafute hela kwa nikapunguza kwa lini kwa sifanye maisha kwa lini? Swali.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Hodi mwenyekiti.
Hey. Ah, kuna ugeni.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Karibu karibu sana.
Asante za leo.
Ah, safi, niamkie bwana mwenyekiti. Haya.
Haya, shikamoo mwenyekiti.
Ah, marahaba mwenyekiti mzima.
Ah, na mimi mwenyekiti tena?
Ah, kuchanganikiwa so mimi. Niambie ndugu yangu. Sasa wewe ndio yule mgeni ambaye ni umekuja kama siku 5 hivi za nyuma, si ndio wewe?
Ndiyo.
Ah, ndio wewe. Vipi mazingira hapa mtaani unayaonaje? Labda wanakijiji nani vipi wanakuchukuliaje?
Hapana mwenyekiti, hamna usumbufu, yani hatujakosana na mtu, yani kuna amani tu.
Kweli eh?
Ila shida iliyonileta hapa ni kubwa kwa sababu nimeshindwa kujisaidia, lakini ni shida ndogo.
Ndiyo ndio. Ndiyo.
Shida iliyonileta mimi nimekuja kuomba utoazima 10,000 mwenyekiti.
Wewe unaomba 10,000.
Ndiyo.
Haya. Yaani wewe umri huo jinsi ulivyo unaomba 10,000. Unaomba na unakukopeshe.
Ndiyo, kwa sababu wewe kwanza ni serikali.
Ni kweli mimi Masamia kweli.
Kwa hiyo nimeona tukija kuazima kwako, kwa hiyo tunakuwa hatujaenda sehemu mbaya, tumeenda sehemu salama.
Yeah. Ah, kwa kiufupi wewe una shida na hela shilingi 10,000. Sasa labda niulize swali moja. Katika hiyo hela ambayo nitakupa unataka nikupe kwa riba au nikupe tu limradi? Hebu nielekeze nijue mimi nafanyaje.
Hamna inaliba mwenyekiti. Ukinipa 10,000 tunarudishia na 5,000. Yaani na maana zinakuwa 15,000.
Wewe nikikupa 10,000 wewe unanipa shilingi 15,000. Hebu geuka kwanza. Geuka.
Ah, mwenyekiti, yaani kuazima hela tena nianze kugeuka?
Yaani unajua kuna vitu vingine unatakiwa umshawishi mtu katika mfumo wa 442 huko mbele ya safari. Hebu geuka alafu tuone tunafanyaje. Ukiwa mbishi na una shida, alafu mimi ni mwenyekiti nasaidia watu wengi sana hapa mtaani. Kuna mtu alikuwa mjamzito nilimtoa mimi ndani huko. Ni mimi hapa nilimnyofoa. Kwa geuka alafu tuone tunafanyaje.
Ah, mwenyekiti, yaani nimekuja kuazima hela na kuzunguka kweli vinaendana? Kwani vyenyewe?
Yaani mimi wewe nataka ugeuke ili madi niangalie katika mfumo wangu nafanyaje wa 442 huko. Yaani geuka alafu mimi jue nafanyaje, ndio pointi yangu maalum. Geuka. Una shida ama una shida? Kama una shida go.
Shida ninayo mwenyekiti.
Geuka.
Haya, wewe nigeuke.
Ah, aya. Yaani kiukweli Mungu anaumba. Yaani Mwenyezi Mungu anaingia kazini tu, wewe ndio wa kwanza kukuumba. Alafu yale mabaki mabaki yale Udongo uliobaki mfinyamvu si mfinyanzi ndio tulipoa sisi hapa. Haya. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa haraka haraka hiyo hela uliyosema mimi nakupa shilingi 30,000.
Mwe, 30,000 tena wakati mimi nina shida na 10,000. Mume wangu atanielewa.
Mimi nakupa kama ofa tu na sitaki mambo ya mikopo. Mimi nakupa bure. Yaani nakupa everything every day. Yaani kuwa na amani.
Sasa mwenyekiti, mimi ukinipa 30,000 mume wangu si atauliza sasa nimezitoa wapi tena?
Sasa wewe mwambie umekopa, mimi nimekuzidishia, ila mimi nimekupa tu mwenyekiti. Shika hizo mzigo wa kwenda huo.
Ah, mwenyekiti, mume wangu hatanielewa.
Kwa utaki. Chukua hela usio mshamba mshamba, wewe mtokea pembea Makaleli.
Asante mwenyekiti.
Haya bwana, mimi nimekupa tu, usijali. Wewe ni mwanamke ambaye sio wa kulialia shida. Umeona bwana, tuko vizuri. Umeona, ulikula maembe au bado tukuelewe hapo? Sasa cha kufanya hapo kwa haraka haraka, hebu umekunywa maziwa?
Ah, maziwa bado sijanywa.
Mimi nina mtindi maziwa, nina maziwa ya ng'ombe, na special na fisho ndani humo kwenye kabati.
Ah, mwenyekiti, yaani kianza kwenda ndani tena hapana.
Sasa kama twende ukanywe maziwa. Umekula labda kama pizza, burger nini umekula? Sasa nina pilau inaitwa pilau bubu. Unajua pilau bubu wewe? Liko ndani. Twende tukaangalia na nini na movie. Kuna katuni mpya nimedownload jana. Ah, twende ndani.
Haya, twende.
Twende.
Ana hema bado mzima.
Ukalewa huyu.
Afu eneo la mwenyekiti hili jamani. Ndio. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Itakuwa hayupo. Itakuwa mwenyekiti hayupo. Sasa tunafanyaje jamani, mbona tunaangaliana sisi, msaidie mtu atakufia hapa mjue. Tusaidiane jamani.
Au tumpeleke hospitalini.
Sikilizeni kwanza. Tupe huduma ya kwanza.
Fanyeni haraka basi jamani, tutamkosa huyo mtu mjue.
Yaani mnataka panga?
Kaamka.
Mimi siwezi kubali, mimi siwezi kubaliana naye.
Kaamka.
Yes, kiongozi. Mimi namtaka mke wangu. Hapa leo atakufa mtu yoyote, sisikilizi mtu.
Ah, jamani.
Nataka mke wangu.
Hey.
Sasa amechaguliwa kufanya mambo ya kijinga jinga namna hii.
Sasa viatu
Hapa leo atakufa mtu yoyote, siwezi kukubali kwa sababu yeye amechaguliwa kuongoza watu, hajachaguliwa atamani wake za watu. Huyu ni mke wangu na siwezi kudhulumika. Mimi siwezi kuhamia katika mji wa ugenini hivi, alafu mke wangu achukuliwe, alafu mimi nikubali. Never ever. Naomba kilozo.
Chizi au? Huu chizi au?
Umeacha viatu. Ndio maana bangi zinakatazwa nchini.
Nyie pombe hizi. Yule si kalewa jamani, Mungu wangu.
Hajalewa. Ondokeni kwanza. Mpaka sababu ndio.
Yaani jamani watu wengine hawana akili nyie.
Mjumbe umechaguliwa kwa sababu ya kuongoza wananchi, sio kula wake za watu. Hatujakubaliana hivyo mke wangu. Hivi sivyo tulivyokubaliana. Tumekubaliana usiingie ndani. Unakwenda unaingia ndani. Mke wangu umenikosea. Mwenyekiti anakula vyake. Mwenyekiti anakula vyake. Sijataka uingie chumbani. Nilikataa usiingie chumbani. Umeenda umeingia chumbani. Mimi naenda kuchukua panga. Atoki mtu ndani. Na nyumba nachoma moto.
No no.
Wewe mwana haramu. Mwana haramu mkubwa. Na leo ninakwambiaje, leo utanitambua na utanijua vizuri. Jina langu lilikuwa nani na utotoni. Wewe kunifanyia mambo vile. Kwa nini umenifanyia vile? Ulikubaliana nini hapa?
Ha, mume wangu nimefanya nini sasa?
Wewe nilikwambia nini kuhusu kuingia ndani?
Mume wangu nimefanya nini sasa?
Kwa nini umeingia ndani?
Sijaingia mume wangu.
Au uingia mimi sijakuona.
Mume wangu.
Sijakuona mwenyewe kwa macho yangu. Nimeona kwa macho yangu wewe unaingia ndani. Tena ulikuwa umejilegeza kabisa baada ya kwamba kuna 30,000 kwa utaingia ndani, ukanywa maziwa tena ukalegea, huyo mtena ndio unajipeleka unaingia ndani. Si ndivyo?
Sijaingia mimi kweli tena sijaingia. Mbona tulikubaliana nisiingie?
Wewe umeingia ndani na nimekuona na ukawa umejilegeza. Kwa hiyo sasa hivi wewe, yani hali ya mwenyekiti wetu ya maumbile yote unayajua na yeye anakujua wewe, si ndio?
Mma, unangiingira. Yaani unanionea, mimi sijaingia mume wangu.
Umeingia kwa kuwa umevunja ahadi yetu. Basi kitakachofuata hapa ni kukuchinja na kuchinja na kuchinja.
Mume wangu hapana. Mume wangu mimi sijaingia. Unanionea bure.
Katukini mwa tata. Katukini mwa tata.
Majirani.
Katukini.
Wewe watu.
Kwa nini na wewe unakimbia kimbia Wewe. Ah? Shida nini? Kuna nini? Niambie sasa.
Mume wangu anataka kunipiga. Acha anasema niue, ndio maana mimi nimekimbia.
Ha, hebu njoo hapa.
Kosea kitu.
Nani anataka kukuua?
Mume wangu.
Wewe, acha masiara wewe. Hivi katika huu mji kuna mtu kumbe bado anaua? Eh?
Mume wangu anataka kunipiga bila kosa.
Wewe, hebu subiri kwanza nimwite mume wangu. Kwanza.
Sasa nyie si majirani zangu, mnataka mimi nife? Jo.
Vipi, kuna tatizo hapo? Bonge. Nini hebu ongea haraka maana na mashetani mabaya ujue. Ongea. Imekuwaje? Nyosha maelezo.
Mume wangu anataka kunipiga bila kosa wakati mimi sijamkosea chochote, ndio maana mimi nimeamua kukimbia.
Hujamfanya kitu afu anataka kukupiga ya kweli hayo. Utakuwa umemkosea sasa sema kweli.
Mimi sijakosa chochote, eti tu yeye alinituma sehemu, mimi nimeenda nimerudi, anaanza kuniambia eti sijui wamenifunua nguo, sijui wamenionja. Mimi sijamkosea chochote.
Huyu atakuwa kamchiti. Kwa nini naona mchiti? Utosheki au hakutoshi?
Umemchiti eh? Sasa sikiliza. Twende naye kwa mwenyekiti.
Wewe Kiara.
Kwa nini usiendelee tu wewe? Kwa nini mimi niongozane na nyinyi?
Serikali zipo, twende kwa mwenyekiti. Funga mlango haraka.
Ah, wewe mume wangu naona unaweza kuniumiza.
Funga. Twende. Kulia, geuka, twende.
Wewe unanipiga na panga tena na jirani.
Twende huko.
Twende huko na wewe. Na nyinyi majirani msije mkaniibia tu vyombo.
Twende.
Wana natuacha hapa. Sasa hivi
Tembea.
Kiara kwa kumwanya.
Tulia sasa. Punguza makelele ya nini bonge? Subiri. Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti.
wewe na wewe nyamaza, nalialia nini na wewe?
Mwenyekiti hayupo hapo. Tunafanyaje mke wangu?
Jamani, vipi tena hapo?
Yule pale bwana.
Mbona mnakuja mnasumbua sumbua, shida nini tena?
Mwenyekiti sasa hizi.
Hey, shikamoo, eti shikamoo maraba. Hey, wewe inakuwaje? Mbona mnanichanganya mimi?
Msikilize madam pale.
Mwelezea na wewe.
Wewe mama, shida nini? Maana yake mnakuja mnanichanganya mimi mwenyekiti, alafu saizi ni muda wa kula. Shida kubwa ni kitu gani?
Amekuja nyumbani ametukuta na mke wangu hapa msikilize. Mwambie vyote sasa.
Mwelezee sasa na wewe.
Mume wangu amenikuta pale nyumbani nimekaa na chambua mboga. Amefika anataka kunichinja, alafu mimi sijamkosea chochote, ndio maana mimi nikaamua nikimbie.
Yaani anataka kukuchinja, kosa ni lipi? Mtu akikuchinja ni kosa la jinai. Sasa ukikaa kaa kimya kama bundi, mimi nakuwa sikuelewi. Umeelewa vizuri?
Hebu wewe unaangalia nini huko nyuma? Ina maana mimi sikutosheleza, si ndio?
Si tulie mke wangu.
Hebu nyie sikilizeni bwana. Acheni mambo ya kijinga bwana. Hapa tunaamua kesi na nyie mnaleta mambo ya kijinga. Nyie mabwega nini? Alafu isitoshe mimi mwenyekiti sijala mpaka saizi ubwabwa wangu una china humu kwa sababu yenu. Wewe kaza kuangalia makalio ya watu, lakini bwana huyu. Nyinyi bwana nyinyi. Mambo gani hayo?
Mwenyekiti, mwenyekiti, abiria chunga mzigo wako.
Haya, sasa chunga kweli, chunga. Sasa cha kufanya hapa sisi tunatakiwa tuende nyumbani kwako. Sawa? Umeelewa vizuri?
Mwenyekiti, unataka kanichinje mimi?
Usilete ubishi nitakutia kofi mimi.
Mimi siendi, unataka kanichinje?
Hapo wewe usinifanye hivi kwetu si matusi bwege wewe.
Mimi sitaki kanichinja.
Usifanye hivi.
Ha, acha unadeka.
Unamdekea nani?
Anakudekea wewe.
Mtoto mdogo mchawi, atondokeni sasa.
Kwa unaenda na bonge lako hilo.
Yaani hapa siachi chochote. Sawa, tunaondoka.
Twende.
Mimi jamani siendi.
Wewe, twende bwana wewe.
Hizo ni hasira tu, nayo mambo yanaongeleka. Cha msingi chukua mke wako, kaa naye chini, muongee, mambo yaishe.
Hizo ni hasira, utakuja kumuua upate kesi, uende ukafie jela jirani yetu.
Ni kweli jirani, vitu vingine vinaongeleka. Kaa chini na mke wako, ongea naye. Vitu vingine sio mpaka vya kutumia, sio utafungwa bure jirani.
Sio jirani, acha
Hapo hapo huko chini ya ulinzi. Mwenyekiti, nimekuja huko chini ya ulinzi. Alafu niko serious. We baba ni mtu mzima lakini unafanya vitu vya ajabu. Unaongea na mwenyekiti.
Tulia hivyo hivyo.
Mimi nitakuchinja.
We.
Mimi nitakuchinja. Mimi nitakuchinja mimi.
Shika, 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 shika. Usinyoshe kidole. Usinyoshe kidole.
Mke wangu amenikosea.
Sasa kama ukosea, kwa nini unataka umchinje? Kwa nini unataka umchinje? Kwa nini? Sasa nakwambiaje? Sasa hivi naipigia simu defender.
Hivi anachokisema anakisikia. Mimi nataka hivi. Mimi nataka hivi. Mimi nataka sheria ichukue mkono wake. Mimi niachie mke wangu. Nyinyi ondokeni. Mke wangu mimi nitajua jinsi ya kufanya naye.
Sasa sawa, kama mke wako sawa tutakuachia. Lakini hiyo hicho kisu weka chini kwanza.
Hii ni silaha binafsi ya kujilindia.
Nasemaje? Weka kisu chini, au sio?
Mimi namtaka mke wangu.
No, naomba nipige simu defender.
Basi haina haja mambo ya polisi. Haina haja mambo ya polisi. Mimi nimeweka silaha chini.
Inatakiwa ufuate sheria za hapa. Sawa, wana kijiji mnasemaje waptani?
Kwa ushauri wetu sisi tunaomba huyu mwanamke wake ondoka naye, kwa sababu mume wake anaonekana ana hasira sana. Atakuja amuue hapa, atamchinja kabisa hapa.
Hasira za kuwa zimepita bwana. Wewe sasa hivi nina akili zangu timamu mwenyekiti. Aondoke naye, ende naye wapi? Kaondoke naye kwa staili ipi? Sababu mke wangu mimi tumekubaliana vitu vingine, namwagiza vitu vingine, anafanya vitu vingine. Nimepata hasira kama binadamu. Kwa hiyo nimegombana naye. Ni sawa mwenyekiti, lakini bora mmemleta. Aingie ndani akapike chakula tule, basi tusameheane aishe.
Hakuna kitu kama hicho.
Yaani mwenyekiti, yaani huyu lazima tuondoke naye, hakuna kumwacha. Ukimwacha atamchinja, lazima tuende naye. Kama ni mume atapata huko huko, au wewe mwenyewe unaweza kuwa mume wake.
Hiyo sheria ya wapi?
Kweli.
Sheria hiyo ya jamhuri, sheria gani?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe sura yako unavyoonekana kama Tanzania nipigie. Yaani ueleweki mambo yako. Nakwambiaje? Huyu mke wako mimi naondoka naye nyumbani. Na wanawake kama wale pale mimi kiukweli ni hatari kwa afya yangu.
Mwenyekiti, hakunaga sheria za hivyo mwenyekiti. Haya mambo yasuluhishe tu katika uungwana wako mwenyekiti.
Yaani hakuna.
Mwenyekiti, usiondoke naye.
Yaani hakuna.
Usiondoke naye mwenyekiti.
Jamani.
Kweli huo. Ondoka naye mwenyekiti, atamuua huyo.
Unasemaje Kikonda?
Yaani bora tu apelekwe polisi.
Hey,
Sawa sawa.
Ndio, apelekwe polisi.
Sawa.
kwa kosa gani? Polisi kosa gani?
Kwa nini kisu?
Hata glasi zinagombanaga jamani kwenye kabati.
Nye glass. Nye glass.
Sisi binadamu ndio mjue kama yule ana haki zake, mimi na haki zangu.
Utamkuta nyumbani.
Mnaondoka naye vipi?
Utamkuta nyumbani. Twende, twende, twende.
Tulia, anaondoka na mwenyekiti.
Mama mtoto wangu. Twende.
Hata mwenyekiti anampeleka wapi jela gani?
Nyumbani.
Apeleke jela. Kwa nini apelekwe jela?
Nyumbani.
Mimi ndio kama ni mhalifu ni mimi.
Ondokeni na nini?
Majirani, mbona mnanifanyia hivi jamani? Huu mtaa gani nimekuja kuishi? Watu wana roho mbaya. Yeah! Sikubali bana mimi. Sheria za kijinga bana jamani. Asiondoke, nimemzoea mke wangu. Mnaenda naye wapi? Uandwe. Nataka mke wangu.
Kweli majuto ni mjukuu, tamaa ya maisha imeniponza mie, mkerea nikamweka bu, leo kwa watu nadhalilika mie. Ayaya. Kiko wapi, kiko wapi nilichopanda leo ndo navuna mie? Kiko wapi, kiko wapi? Ona wenzangu leo wananicheka mie. Ayaya. Wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umenipoza mie. Mkopo wa 10,000, wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umenipoza mie. Mkopo wa 10,000. Aya, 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 aya. Baby kadange nije kufumania, tuseti michongo tugawane rupia na huyo.
Mimi ningeomba kwanza Yaani kukufuata kwako ni kuja kuomba hekima yako na busara. Ningelikuomba kwanza.
Ndugu yangu sikiliza.
Sasa unisikilize. Wacha niendelee nikueleweshe vizuri. Nimekuambia mara ya kwanza uelewe. Najaribu kukuelewesha ili uelewe.
Mapenzi sio vita ya visu.
Mimi mke wangu kanikosea, sawa. Mimi nimeshika kisu, sawa. Nakubali kushika kisu. Lakini kushika kisu ilikuwa katika namna ya kumtisha.
Unajua wewe una roho ya uuaji. Sisi sikiliza. Tangu lini mwanamke akashikiwa kisu uliona wapi? Sikiliza, huu mtaa umeukuta umetulia, hakuna vurugu. Lakini wewe unataka kuleta vita. Hatutaki. Sisi utakuja kuishia jela na kuambia nimekukuta umeshika kisu kabisa eti na kuchoma na kuchoma, unataka kumchoma na nani? Amekuwa kuku yule. Tulia, mimi sitaki kukusikiliza bwana. Achana na mimi matatayo. Nakwambia
Ni sawa, lakini ndio tunajadiliana ili tuone tupate mwafaka, kwa sababu vitu hivi vya mapenzi wewe hata wewe vinauma jamani. Hatuwezi kukubali kirahisi rahisi tu kiasi hicho itokee. Mke wangu anikosee mimi nimwachiache, kumpiga kidogo nayo imo.
Unafeli. Blaza, jichunge, utakuja kuozea jela.
Sawa. Watu wa eneo hili, watu wa mji huu, tuseme basi mtashinda. Lakini mimi naamini ipo haki zaidi ya hichi tunachokizungumza. Na kwa kuwa sipo ndani jela, niko nje, niko huru, mtu huru, basi naamini naweza nikahangaika kupata msaada mahali kwingine pia, na ukawa msaada huu wa kunisaidia. Haipo sheria ya hivi. Mfano sasa, vaa viatu vyangu mimi, yaani wewe sasa uwe mimi, mimi niwe wewe, alafu mke wako amekukosea, mmegombana kidogo na mkeo. Haya, baada ya kugombana na mkeo, watu wa eneo hilo wanaona kuwa ni haki sasa mkeo kwenda kulala nyumbani kwa mwenyekiti. Mwenyekiti huyu hana mke, yuko peke yake. Nini kitatokea baina ya watu hao wawili? Ni sawa na kusema kuna kesi ya mbuzi ukamwambia hakimu ni simba au chui, uwafungie kwenye chumba kimoja. Nini kitatokea? Yaani hasi na chanya vitu vigusane. Nini kitatokea?
Hilo nalo neno.
Kweli majuto ni mjukuu, tamaa ya maisha imeniponza mie, mkerea nikamweka bu, leo kwa watu nadhalilika mie. Ayaya. Kiko wapi, kiko wapi, nilichopanda leo ndo
Haiwezekani mwenyekiti anifanye nijute kuhamia huko.
Tulia.
Kama vipi mimi uniache mimi nikifika mimi nipigane naye.
navuna mie. Kiko wapi, kiko wapi, ona wenzangu leo wananicheka
Mimi nipigane naye niamshe fujo.
Sikiliza, mimi nimejitolea kukusaidia.
mie. Ayaya.
Kwa hiyo punguza jaziba, tulia sasa, sawa, punguza wenge.
Wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umeniponza mie.
What is problem?
Mkopo wa 10,000 wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umeniponza mie.
Kwa sababu mimi namuweza tumbo lile, mimi namtekenya yule, anatoa vilivyokopo ndani. Anauma. Mimi yani kama sio mimi ningelianzisha fujo. Yaani mimi nataka kufanya fujo yule, mimi aniwezi yule.
Mkopo wa 10,000.
Ndugu yangu, punguza jaziba, tumalize ili swala tumeshafika kwa mwenyekiti kwa pale.
Aya, aya, aya.
Kwa hiyo tulia.
Mke wangu hawezi kulala kwa mtu.
Baby kadange nije kufumania, tuseti
Wewe mwenyewe tafakari hiyo busara.
Lakini wewe una haki.
michongo tugawane rupia, na huyo boya ntaimfuma, mbona taumia, ataumia, ataumia.
Kwa hiyo punguza jaziba, shusha pumzi, twende.
Nyie majirani ndo mnazuia ugomvi usitokee.
Kiko wapi, kiko wapi, nilichopanda leo ndo navuna
Yaani mimi niko tayari kama damu imwagike bwana.
Sikiliza, twende.
mie. Kiko wapi, kiko wapi, ona wenzangu leo wananicheka mie.
Mimi nakusikiza wewe. Mimi nitakuwa mpole tu. Mimi nakuwa tu mpole.
Twende.
Lakini nafanya kwa
Ayaya, wote ni mkopo, mkopo, mkopo.
Ndugu yangu wetu, tulia, yataisha. Sawa ndugu yangu. Tulia, punguza wenge,
Yaani hapo wewe, umeona bwana? Kwa kinachotakiwa wewe uishi kwa amani. Kula bata unavyotaka. Nyama kwenye friji zipo kwa wakati. Kwa mwanaume wako unaishi unakaa kaa tu mtu kama zindiko la posta yule aliyokaa pale yule. Mtu kupika pilau vizuri wewe.
punguza pressure.
Najua yani sekta hiyo si Wanyakyusa.
Eh.
Waga tukoseaje? Yaani tutafika alafu na venye sijala muda mrefu na nitafurahi.
Wewe unatakiwa ule ufaidi vizuri, unenepe zaidi hapo. Yaani hata hicho kishundu kizidi kuwa kikubwa. Haya, halo, lajipe mwenyewe. Kwa kweli maisha hapa nyumbani kwa mwenyekiti lazima uishi maisha kama uko wapi? Uko peponi.
Nimefurahi. Yaani hapa na ule tulikuwa tumepoteza amani kweli, yani nilikuwa nichinje.
Wewe hapa utaishi kama uko kwenu.
Mwenyekiti.
Hiyo ni miaka mzuri.
Mwenyekiti, hodi hapa.
Nani huyo?
Wageni wako tuko hapa nje.
Wageni gani tena? Jamani, wageni gani tena hapo sasa hivi mnakuja tena? Sisi tunapanga mazingira ya kupika pika.
Sasa hivi mwenyekiti.
Huyu vipi tena? Mbona amekaa vile utafikiri hapa kuna msiba sasa matanga? Hebu inuka bwana, mtoto wa kiume. Inuka.
Aliyosikia yanamuumiza mwenyekiti.
Wewe nitakufuta hiyo pua. Nitakufuta hiyo pua. Ushakuona ile mtu akiishi ana ulimi mrefu, nitakufuta kama wewe. Nini?
Shida ndugu yangu mwenyekiti, nimemleta ndugu yangu hapa. Ndugu yangu si unajua ana tatizo. Sikiliza, mwambie mwenyekiti tumalizane hapa.
Mwenyekiti, mimi kama inavyojulikana, kilichonileta hapa unakijua kwamba mimi naona kama sheria zimevunjwa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hakuna kipengele hicho, hata tupige wapi na wapi na wapi, tukauliza wanasheria, hakuna mahali kwamba eti mwenyekiti achukue mke wa mtu mara baada ya kama mume amegombana na mkewe. Vipogo vitu vya hivyo.
Akaenda ndani.
Sasa nisikilizeni kwanza. Sawa, kwanza inatakiwa uelewe hapo wewe unaongea na mwenyekiti serikali. Inatakiwa uwe na heshima kwa kitendo ambacho umekifanya. Hakuna sehemu yoyote mtu yoyote anaweza akakubali. Kwanza umechukua sheria mkononi. Ni nani aliyokuruhusu wewe umtishie mtu kisu au umchinje? Nani aliyokuruhusu?
Sikumaanisha kumchinja. Mimi nilikuwa nampiga mkwara tu kama wanaume wengine wote. Hata dume la simba porini anapiga mkwara mke wake ili mwanamke akae katika mstari. Tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Ndio hiyo akili ilikuwa yatumia.
Ndo maana amekuja kumwamalize mwenyekiti.
Wewe chawa.
Tuyamalize.
Wewe chawa.
Cha wapi mwamalize lakini
Wakati hadi polisi kote wanajua kitu gani ambacho kinachoendelea. Nimechukua mpaka barua, wanajua.
Mimi nataka niondoke na mke wangu mwenyekiti.
mwenyekiti malizana naye mkabidhi mke wake vizuri.
Au twende polisi. Twendeni polisi tukaandikishe hilo jambo wanalosema. Mimi nitakapoona polisi na amevaa magwanda na hiki ni kituo cha polisi, hili likisema pale polisi, mimi nitalisadiki.
Hebu subiri bwana, subiri. Kimya, tulia basi kwanza. Wewe vipi wewe, bora chawa? Pajama wewe.
Baba basi yaishe.
Wewe nani maisha? Wewe nani maisha? Sio kwanza maki huku. Kuna mambo yamekuja.
Twendeni hata polisi
Tukamalize.
tukamalize tu.
Wewe Mungu kakumbaje wewe?
Mimi mwenyewe nimechoka.
Acha unoko wewe.
Hiyo nguo umeitoa wapi hiyo?
Mimi ndo nimempa.
Huo ni uvunjifu wa sheria.
Mwenyekiti unapepesa.
Anapepesa baba yako.
Mpe nguo yake.
Leta nguo hiyo. Sasa nakwambiaje? Rudi kwa mume wako ukaendelee kula miogo. Sawa? Ile maisha ya asubuhi ni miogo, usiku ni miogo, mpaka sura inafanana miogo.
Mambo ya maisha watu wanakula nini hayakuhusu mwenyekiti.
Tulia, mchukue mke wako tuondoke.
Toka, nenda.
Twende, twende.
Nenda, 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 nenda kwa baba.
Twende na wewe.
Kale miogo wewe. Unakula sambusa mpaka masikio yamekaa hivi kama wepa za gari.
Twende.
Mwenyekiti una baba una balaa wewe.
Wewe tulia kwa kelele.
Umemfanya nini mtoto wa watu na hicho kishiba chako?
Kishiba cha babako.
Hivi mwendo ndo huu tu. Yaani unakoenda nipo na mimi nipo. Yaani hatua yako ukitoa mguu na mimi naweka mguu. Manake mchelea mwana kulia kulia yeye. Bandu bandu utasikia gogo limekwisha. Sasa hivi sikubali. Maana nishagundua watu wa mtaa huu Bwana macho kodo, wanapenda vya wenzao.
Itakiwa wewe unaniachia mwenyewe. Sasa unapokuwa unatembea hivyo umebeba mizigo ya sokoni, si unajua watu wengine watakushangaa.
Aina hii ya penzi jipya sitaki. Sitaki tena kurudi katika maumivu ya mapenzi kudhalilika. Mimi sasa hivi najielewa, najitambua. Sawa, naelewa kwamba hata chura aliwahi kuyalinda maji katika kisima ili asiibiwe, lakini binadamu wanakuja wanachota. Kwa hiyo maamuzi ni yako, kama utaamua kunidanganya danganya uchiti huku na huku, wewe unazabua huko vitu vya watu vya mtaani, lakini bora nionekane nimechunga vitu visiwe kirahisi rahisi.
Sijisikii vizuri hivyo. Yaani waga unakuona mume wangu unakuwa sokoni tena umebeba nyanya. Hivyo mimi sio vizuri bwana. Natakiwa ujikubali, mimi ni mke wako. Kwani haujiamini?
Wewe unashangaa mimi nenda Zanzibar na Pemba, kule wa Pemba ndio wamezoea mwanaume ndio anakwenda sokoni. Twende bwana.
Kama ndio hivyo mume wangu, wivu utakuua.
Ah babu, hata nikifa sinzi kafia kidondani, twende tangulia mbele.
Mume wangu.
Unachoangalia mmeanza, mmeanza, mmeanza.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, hiyo ya baba yako.
Wewe uone?
Huyu ni nini? Huyu si mke wangu.
Wewe naye tulia huko, mimi niangalie biginyash. Wewe vipi wewe? Mke wa mtu nini? Mke wa mtu inahusu.
Watoto mtaa hamna adabu.
Yaani wewe migoma, yani unatembea nalo goma mtaani peke yako, si tusiangalie. Unataka vijana tufe kwa upwilu.
Wewe umetumwa.
Nani katumwa? Wewe blaza naye unamaindisha vitu vidogo, hicho kitu kidogo sana iko. Pia ni njoo fanyeje apone. Wewe unataka si tupone wapi?
Ndio kwa wake za watu.
Kutwa nakwambia, kutwa na vipaseli unamsindikiza dukani. Yaani wewe migoma, yani unatembea nalo goma mtaani peke yako, si tusiangalie. Wewe.
Muache, muache bwana. Utakuwa unagombana vijana mtaani humu, utaweza? Ah.
Wewe unataka ukamatie peke yako goma tu hilo.
Shika adabu yako.
Tupa bwana, tupa.
Hebu ngoja kwanza.
Kutwa vipaseli kutembea navyo tu.
Muache, muache angalia.
We umwachege mkeo nyumbani, wa vijana na sisi kidogo tuangalie mazingira hayo. Naomba kiki nyumbani muda mwingine huo wivu utakuua.
Nitakuja nikuumize. Chunga mdomo wako, chunga mdomo wako.
Ubakiki nyumbani na wewe.
Ah, mume wangu acha bwana, acha na wewe. Jamani.
Pumbavu we, pumbavu we. Kama sio chakula hiki ningekubomoa nayo.
Nipige nalo kaujalala njiani, nipige nalo uone.
Ingekuwa sio chakula ningekuumiza nayo.
Nipige nalo nipige nalo la njabo.
Nitakubomoa kweli.
Mume wangu nimekukatalia, acha. Unaona sasa masuala yako ya kugombana na watu mtaani. Utaweza kugombana na watoto kweli?
Wajinga hawa.
Vijana wadogo wadogo ukawa unapigana nao?
Wanatamani vya watu. Twende.
Lakini mume wangu sio unapigana na watu. Unaona unagombana na vijana kama hao wewe.
Twende.
Lakini mimi mume wangu nakwambia kila siku, utakuwa unakosana na watu bure.
Twende.
Nyie jamani, duniani kuna migoma hapa. Goma kama banda. Haki ya Mungu. Huu lazima nimuokoe kama Kristo. Lazima goma nilishikilie sana, litaniwa bonge la goma. Mungu anaumba nyie, astaghfirullah. Jamani na faidi hili. Kutwa dukani na kipaseli, kumbe linalinda mzigo. Wege una wivu, kafie mbele huko.
Wewe kijana
Sasa hizi dada.
nzuri, unataka nini?
Dada mshundu huyo dada yangu.
Aliyekwambia hilo ni jina langu ni nani?
Sasa mwenyewe jioni ulivyo huko kila mtu anakuangalia, wewe unadatisha.
Wewe kijana, acha matatizo.
Samahani dada, basi mimi naomba maji ya kunywa. Nimepotea hapa, nimesijui natoka wapi. Kasema na kiu mwenzio nisaidie, mimi binadamu mwenzako.
Kweli una shida na maji wewe? Usio ukawa na matatizo mengine wewe, unataka maji kweli wewe?
Mimi nina kiu, maji ya kunywa tu dada yangu.
Mbona unaomba kwa wasiwasi? Lazima una matatizo wewe.
Hamna bwana.
Kama unataka maji sawa.
Mungu we, umtako. Yaani leo nimejionea mwenyewe kwa karibu.
Bonge la tako. Kuna watu nataka maji.
Nataka maji.
Nikawa shida ya maji. Na kiu kweli yani. Blaza umetoka wewe?
Unywe ukate kiu yako yote.
Lakini mimi nilimwambia aletee kwenye kikombe, haya kwenye jagi.
Ndio umetaka maji, ndio hayo sasa kunywa. Si una kiu, si umepigwa na jua?
Yote haya nimalize.
Kunywa maji.
Ah, wewe utaniua tumbo langu.
Kunywa hayo maji.
Haya blaza, haya si kwako, si kwako leo sio njiani sawa. Ni yako mimi naijua.
Maana wewe unaonekana kuna kitu kinakuwasha, kinakuwasha hivi.
Mimi nimeshiba huko chukua.
Kunywa hayo maji.
Mimi bana
Oh, unajua wewe sikiza, wewe dogo sikiliza. Wewe dogo sikiliza. Wewe bado mdogo sana kuweza kufia katika mikono yangu. Wewe bado mdogo, kwanza ndio kwanza balee, hata mtoto huna.
kweli.
Lakini nakuona kabisa una kiu kiu na wake za watu. Wewe unaonekana unataka kufia mikononi mwangu. Sitaki hiko kitu. Nimekuja nimehama nilikotoka kuja kutafuta majirani wema huku. Sikuja kutafuta ubaya na mtu.
Kizuri kula na wenzio blaza.
Je, shika damu yako.
Sasa kwa nini nisiseme? Nisiseme we.
Wewe sawa na mwanangu kwa umri nilio nao. Kwenye udogo wangu tulishavuka. Wewe ni sawa na mwanangu. Umenisikia? Nilikotoka nimeshawahi kuua watu watatu kwa sababu ya tabia ya kumfuatafuata mke wangu.
Kweli.
Kwa hiyo watakiwa kama upendi kufa mapema, kaa mbali na mke wangu.
Basi mimi sipendi blaza, mimi sipendi kufa mapema.
Kunywa maji.
Niko najaribu na test mitambo haya.
Kunywa maji.
Mama la mama la mama uko poa.
Hey. Hey, hey, hey. Salamu gani hiyo?
Hujazozozo.
Hey.
Hujazoea tu jamani.
Omwe, mimi sitaki kunipiga piga. Kungoma unengigana. Hey, hey.
Yaishe baba basi.
Salamu na maumivu mimi huwa sipendi.
Pole.
Ah, tabia ya kusema unanisalimia huku unanipiga makofi mimi sipendi.
Umetoto. Mimi miogo hii.
Pisheni hapo, mimi na hasira mimi.
Wewe mtoto, acha upumbavu.
Poa, mnaona sifa mwenyewe nalitaka nakwambia. Na huyo nasemaje? Huyo mke wa mtu, mimi naenda kusema kwa mwenyewe.
Chizi wewe. Kijiji kijinga kile. Achana nacho. Sikiliza sasa.
Mbona na matatizo huyu?
Achana naye.
Hivi haoni kwamba haya majani anataka nidondoshie kwenye majani?
Mpumbavu huyo, achana naye.
Kile wewe ndo mwanaume peke yako. Pisheni babu.
Hey!
Wewe mpumbavu nini?
Nanichukulia poa.
Wewe mtoto koma kufuatilia maisha ya watu.
Uba haikuhusu. Mimi nakwambia haikuhusu.
Wewe unataka unidondoshe mimi?
Unasimamaje barabarani na mke wa mtu? Huyo si mke wa mtu huyo, nafikiri Goma tu wenyewe tulitaki wenyewe nalitaka vile vile.
Kale haja kubwa huko.
Haja kubwa mwenyewe babu, haikuhusu, mwenyewe namtaka hivyo hivyo.
Kwenda unamtaka muangalie. Mtoto chogo hicho.
Kwa unataka unidondoshie kwenye majani wewe?
Wewe.
Pisheni babu huko barabarani hapo.
Kagombe katoto kawasha vibaba vibao.
Vibao vya kumzaba yeye vya kunipiga mimi.
Kelele huko.
Nalitaka mwenyewe goma kelele mwenyewe.
Kwenda chizi nini?
Kimi sina upilu. Nasemaje mimi sina upilu, mnataka wenyewe tu. Mnataka mjifanye wenyewe, mfanye hivi wenyewe, mimi nataka. Na nakuja tena, nakuja kusumbua hapo, ngoja.
Baba bangi hizo.
Yule anapita ananisukumia kwenye majani. Na wewe unaongea unanisemesha unanipiga au unanificha?
Nafikiri mmeniweza mwenyewe umeniumiza.
Nenda huko mtoto atakufumua.
Nani? Nani umfumue?
Mtoto kutoka hapo.
Nani umfumue? Nasema nani umfumue? Anakuuliza.
Kwenda huko.
Nani aende? Nasemaje? Naenda kusema kwa mwenyewe, haiwezekani. Hilo goma mwenyewe nalitaka vile vile.
Kafie mbele huko.
Mi wa kwanza kuwahi, lakini nashangaa tunasimama na yeye barabarani.
Nenda huko.
Hujui kama mimi ndo wa kwanza kumtaka huyo.
Kajisaidie pembeni. Mpumbavu wewe.
Nasemaje? Naenda kumwambia mmeo kwamba mnachiti.
Nenda kafie huko.
Wewe kijana.
Nenda kafie huko.
Naenda kusema mnachiti nyie malaya. Mi peke yangu ndo sio malaya.
Mama nenda huko.
Naenda kusema. Ngoja.
Utajua wewe.
Nenda ikuhusu, naenda.
Nenda huko.
Ngoja mimi niende kwa mume wangu. Ngoja.
Kwa hiyo
Vijana huku kumbe hamna hata ustaarabu, huyu anataka kunidondoshia kwenye majani, wewe unanisemesha unanizaba vibao. Kumbe watu huku mmezoea ugomvi ugomvi. Sasa bora mimi niondoke.
nitakutafuta baba baadaye basi. Mitoto mingine kama imebemendwa.
Nimeona tu nijieleze mwenyewe kwa sababu unaweza kukuta tena tunaanza kupoteza amani tena kwenye ndoa yetu. Kwa sababu nimekutana na yule mkaka yule.
Anayeongeaga kigugumizi hapo anapiga yule alikuwa ananisalimia. Sasa kakatokea kale ka kijana kale ambako kalikujaga na kuomba maji pale nyumbani. Kakaanza kuniambia naenda kukusemea. Sasa mimi nikaona kasia kakaongea vya uongo. Mi yule mkaka hajanisemesha kibaya, yani alikuwa ananisalimia tu. Mangu sasa mbona nizunguka hivyo? Yaani mimi sijafanya chochote, hata kama nataka tuende ndani ukanikague. Yaani alikuwa ananisalimia tu, usiniangalie hivyo. Kweli tena, yani kweli na loli. Yaani angeti tolo. Yaani sijafanya chochote mimi yani. Kyala ikumbona na loli. Sijafanya chochote mimi mme wangu. Ngabomba sio sasira une. Yaani sijafanya chochote, naongea ukweli.
Alikusalimia tu.
Alinisalimia tu akaniuliza mme wako mzima, nikamwambia mzima. Yupo nyumbani nimetoka kununua vitafuna nimwandalie chai. Akaniuliza tu sasa mbona uko peke yako? Yaani akaniuliza tu mambo tu mazuri mazuri basi. Sasa kalipotokea kale ka kijana ndo nikaona kanabadilisha maada.
Hiyo ni hela. Niachie mimi, najua nini cha kufanya. Mtoto kike unatakiwa upangwe na upangike. Sasa yani kwa jinsi ilivyo mimi ninavyoona huu mtaa mke wangu tuliohamia, huu mtaa kama tutatulia za akili kidogo hivi, akili zetu zikiwa zimetulia, tunakwenda kupiga hela. Kwa sababu nilichogundua ni kwamba watu wamebabaika kwa kukuona. Uelewa? Yaani ni sisi tu huu ubunifu nao utafakari hapa, tukifanikiwa tu 50 laki tunaziopoa, yani kama kuna wauso maji ya asubuhi yani. Umeona eh? Yaani ni kama Mungu kataka sasa muondoke kule mtaa mliokuwa mnaishi zamani, muhamie kwenye huu mtaa mpya, na kuna neema yenu. Yaani neema yetu tumeikuta kutokana na watu. Riski ya mtu kweli iko mkononi mwa mtu. Unaona? Yaani mimi kuna kitu nataka nikufundishe hapa. Kama utapenda lakini na sio kibaya. Yaani mimi natamani kuona kuwa tunavuna hela kutokana na mwili wako jinsi ulivyo. Yaani inakuwa unapita unajishembetua. Bodi inaonekana. Bodi ikionekana wapo tu katika hiyo ndoano, watakufuata chambo wananasa kama samaki. Tumewaopoa. Umeona tunapanga mimi naweza nikawa najidokeza pale na miasira yangu kwamba huyu mke wangu. Yaani kitu kama hicho tunamchukulia hela yake.
Hapo mimi mume wangu sijakuelewa vizuri. Yaani biashara gani sasa? Yaani maana unataka mimi nianze kujiuza?
Simaanishi kwamba unajiuza. Yaani ila ni aibu kumwambia mkeo kama hivi. Ila kwenye hela unisamehe tu, tunapata hela hapo. Yaani inakuwa hivi. Mpango unakuwa hivi kwamba yule mwanaume atakayekuwa akajitokeza kwamba ndio katamani mzigo, umeona? Katamani uwe mkia wa kondoo. Sasa kutokana na uchu wake, na sisi hiyo kwetu ni hela, kwamba mke wangu huyo kajilengesha huyo, chukua hela yake, jifanye umemkubalia. Ile mkikaribia mlango wa guest, yani kabla hamjafikia kwenda kuingia ndani na kufanya kitu kibaya, cha kuonja asali kile baada ya kuchonga mzinga, hicho sikubali. Sasa kabla mjaingia chumbani tu, mimi huyu mke wa mtu nimemfumania, wewe nani? Najaza watu, wandumwe, wandumwe, anataka kumla huyu, anataka kula asali yangu. Wandugu, majirani mniokoe. Watu watakuja, haki itaonekana kuwa ni ya kwangu, wewe ni mke wangu na huyu ni fumanizi. Tumemdhalilisha, alichokupa wewe pale tunakuwa tumekichukua faida, na mimi nadai fidia. Hii kesi ni nzito, huyu ni mwizi wa wake za watu, twende mahakamani, kidhibiti tena jifanye mwenye kamera. Jamani, mwenye kamera lazima mtu uchanganyikiwe. Inakuwa kitu kizuri, tunapata hela yetu.
Mume wangu hapo ndo uongo. Yaani kabisa wewe na wivu wako ninavyokujua. Ukitaka tuende soko, niende sokoni, unataka tuende wote.
Mtu ananisemesha unachukia. Yaani simu yangu ikiingia message unauliza nani katuma message. Alafu saizi unasema nianze hiyo kazi, unataka kuniua. Eti uanze kusema mimi nitaweza sijui. Ah, wewe huwezi wewe.
Hiyo siri yangu.
Baby kadange nije kufumania, tuseti michongo tugawane rupia, na huyo boya ntaimfuma, mbona ataumia, ataumia, ataumia. Kiko wapi, kiko wapi nilichopanda leo ndo navuna mie? Kiko wapi, kiko wapi? Ona wenzangu leo wananicheka mie. Ayaya, wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umenipoza mie. Mkopo wa 10,000, wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umenipoza mie. Mkopo wa 10,000.
Sasa sikiliza. Unajua watu wana macho ya pembeni. Cha msingi pita hivi, mimi na napita hivi tukutane pale guest. Sasa sawa bi mkubwa.
Ina maana wewe mdomo wako uko kwenye mkono. Ukiongea hivi bila kunipiga ujisikii la.
Tusiongee sasa sana, pita hivi tukutane kule sasa.
Hasa mimi siwezi nikapotea huku, si unajua mimi bado mgeni.
Au potee ukipita hivi mtaa wa pipipi wa pili barabara kubwa nyumba ya kwanza ya pili utaona baba bango kubwa.
Hey. Hey.
Nenda sasa.
Mimi tabia ya kunipiga piga hivyo sipendi. Mume wangu mwenyewe anitapigagi hivyo.
Nenda nani?
Wewe kidogo tu umenibomoa. Ah. Yeah.
Mama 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 yangu. Mashallah mashallah.
Jirani, jirani, nyinyi watu wa mji huu wa eneo hili, kwani mkoje? Staili ya namna gani? Yaani mtu hawezi kuhamia kwenye mtaa wenu, basi lazima wanaume wa mtaa huo watamtaka mkeo, watamtaka mkeo, mwisho wa siku wanaamua nao pia kama ndo wasali wa ile. Hii ndio nini yani?
Wewe hebu tulia kwanza. Maana unaropoka ropoka ukumbuka hapo kwenye maeneo yangu ujue.
Hata kama nipo kwenye maeneo yako, lakini mnanikosea. Mimi sikuhamia kuleta ugomvi kwenye mtaa wenu. Nimehamia nije nikae nitafute maisha, lakini mume wako hasa hizi yupo guest na mke wangu.
Wewe mkaka wewe unadhani umechanganyikiwa. Yaani mume wangu anawezaje kumchukua mke wako wewe? Mimi namwamini mume wangu kunishauri kwa chochote.
Yaani huu mtaa sio. Aha, kwa mimi mjinga kuletea taarifa.
Hivi wewe umechanganyikiwa, si ndio?
Mimi nimechanganyikiwa, mimi nimechanganyikiwa. Sawa, kama mimi nimechanganyikiwa tutaona.
Wewe umechanganyikiwa.
Sawa, sawa, sawa.
Mchukwaje mke wako wewe? Kwenda zako huko unataka kunigombanisha na mimi sikupendi kwa jamani.
Shemeji! Shemeji! Mungu we. Haki ya Mungu shemeji, na hapa nimeona kwa macho yangu mawili na hapa nimeona wameenda guest shemeji.
Mume wangu yupo na nani huko geto wakati mimi ameniacha hapa jamani? Hivi nyinyi watu mbona mnanichanganya sana, mnataka nifanye nini mimi?
We shemeji, vipi wewe unakaa nyumbani umekonda konda? Mwenzio ameenda na bonge la shundu, haki ya Mungu. Kaja mtaani hapa kila mtu anamtamani. Alafu mmeo tabia yake mbaya ameniwahi. Nimetumia kila aina ya njia kumtaka yule mwanamke, nimemkosa. Kanizidi kete mmeo. Mmeo ameenda guest, kanizidi kete mimi. Inaniuma, bora nionekane mbea tu. Twende tukafumanie.
Jamani, ina maana mume wangu anamchukua mwanamke mwingine kisa mimi sina nyama. Kweli mimi?
Twende bwana, twende tukafumanie huko.
Mbona mnanichanganya mimi jamani?
Wewe usilie, twende guest. Twende tukafumanie huko huko.
Mke wangu.
Mume wangu mimi unanichiti, sikutosha
Nini?
Chezea mpango wewe.
Mama yangu. Nimefanya nini sasa? Sijui nitamwambia nini mke wangu. Mke wa mtu noma. Mama. Sasa nitasema nini kwa mke wangu. Kweli nimeharibu. Ningekamata kwa pale si baba balayo. Yaani baba mpaka nahisi moyo unataka kuchomoka yani hatari. Yeah, yani hapa inabidi niishi kaka kama ninja hivi. Kininja ninja
Kama ninja hivi. Kibaba kinakimbia kile. Kumbe kwenye mbio anazo kigugumizi tu, lakini kwenye mbio jitahidi.
Pole. Lazima kushinde mbio yule mwenzio mwembamba, wewe mnene hivyo ukashindane naye yule.
Ila lakini tumemuweza. Katoka balu na mimi namwambia leo nakuua huku huku. Yaani mimi ikiwezekana maiti yako nafanya kuwa supu, hautazikwa. Yaani wewe ni mbuzi wa sadaka. Basi kazidishe.
Ila mimi nimefurahia tu plani. Ah, umecheza plani. Unajua hapa mjini tutawakomoa.
Oh.
Yaani ni kwamba ni bado watajigonga wengi, nikikatiza tu wamo, nikipita tu wamejileta, yaani ni kula tu hela zao. Kushinde mbio
Ila moyo wake tumeustua.
sana.
Naamini hapo alikojificha saizi moyo unapita pwi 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 kama jipu vile, jipu ambalo linakaribia kutumbuliwa. Oya kwanza umepata hela? Pata hela.
Kanipa hizi hapa.
Basi ngapi?
Amenipa 50,000.
Sasa tunaona. Sasa hapo 50 sasa tumeshaanza maisha ya leo. Lakini hapo sasa ni plus. Lazima alipe fidia, lazima tudai fidia. Hiyo ni lazima.
Sawa. Mbona na bado?
Tukomae kwa mwenyekiti, kwa serikali, hatukubali, mimi sikubali. Wewe kazi yako ni kuigiza. Mimi kazi yangu kuongea, kazi yako kulia. Mimi sikubali, yani nakiwasha. Mimi kazi yangu napiga maneno, nasukuma maneno kuwa mimi sikubali, nitaharibu hapa hili eneo lote. Eneo la mji huu nitalivuruga kama haki itatendeka. Natakiwa nilipwe faini. Kwa hiyo kazi yako hapo ni kulia mume wangu, nisamee sirudii mimi. Namsema sikubali mke wangu kuliwa. Hii mzinga nilichonga mwenyewe.
Tulia, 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 tulia. Tulia. Mimi nisikilize kwanza. Subiri kwanza. Unalia nini sasa? Hebu tulia kwa sababu kwa kiume. Mimi mwenyekiti. Mimi nitaondoka. Wewe nipige defender.
Usipige kwanza.
Sielewi sasa.
Mwenyekiti mimi nizuie.
Sawa sawa, mimi nakuzuia.
Naweza nikafanya tukio la ajabu mwenyekiti.
Sawa, tulia, nisikilize kwanza.
Mke wangu kaharibiwa.
Kafanyaje?
Kwa macho yangu nimeona mule red handed huyu mke wangu anakwenda kuharibiwa. Yaani mwenyekiti, ili amani ipatikane kwenye eneo tunaloishi hili, mimi siwezi kudhulumiwa kwa sababu tu ya ugeni wangu kuhamia maeneo haya.
Ndio.
Yaani lazima hiyo mwenye kigugumizi ndo si ndo babushka yule lazima anipe faini ya nyumba yake yote nichukue ile ya kwetu na mke wangu, lakini pia aongeze milioni 30 pia nipewe mimi kama fidia. Hawezi kunifanyia mke wangu kamla kamchungulia kafanya kila kitu karibu.
Ndio maana nikasema. Sasa nisikilize sasa, sawa?
Mimi vinginevyo namchinja.
Hakuna mambo ya kuchinjana hapa. Kitu ambacho kinatakiwa, kila kitu nitasimamia mimi. Na yeye msio na wasiwasi. Ila kama mnabisha vitu vingine
Usipige simu polisi, haya mambo tuyamalize huku huku.
kweli tutamaliza nyumbani.
Hata kama ni fujo, kama ni Kama nifanye nini? Ni huku mtaani.
Basi twende nyumbani kwa maji.
Mwenyewe anakula wake za watu, lakini fanya mchezo mbaya.
Twende, kwa maji nyumbani. Nisikilize hapo, nisikilize mimi.
Fanya mchezo mbaya.
Basi kila kitu kitakaa sawa.
Mimi nadhulumiwa toka nimehamia hapa. Kila mtu anakuwa anamtaka mke wangu mimi.
Basi tulieni, kila kitu kitakaa vizuri, usitulie bwana.
Sio vile dhuluma hii. Hii dhuluma hii.
Ah, shemeji.
Shemeji.
Ah, kwanza Mungu mkubwa, nimekuona upo salama mzima. Mara nimetoka nyumbani kwako hapo nimeita. Unajua nimeita. Nikashangaa hamna mtu, maskini ya Mungu, nikasema kimetokea nini? Vipi shemeji amesharudi nyumbani?
Yaani shemeji yangu mimi nimechoka mpaka saa hizi. Namtafuta mume wangu. Tangia muda ule sijamuona, nimemmiss mimi, nimemiss ucheshi wake.
Usiniambie mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Yaani hajarudi mpaka saa hizi nakwambia.
Shemeji yangu mimi nilijua kwa sababu hata ile situation ya kuzimia ilivyotokea mimi nilipatwa na shauku. Sasa nimekuja nikasema ngoja kwanza nikapekenyue pekenyue mambo fulani, vipi wapo? Sasa kama shemeji mpaka muda huu hajarudi, hilo shemeji yangu ni tatizo. Mimi nakwambia wallahi hilo tatizo shemeji. Lile jamaa lenye kitambi kulikaribisha hapa mtaani, mimi nilijua tu kama haya yatatokea. Lile jamaa uaji lile itakuwa limemuua kama hajarudi. Mimi nakwambia haki ya Mungu yule ndio atakuwa amemuua yule. Mimi na uhakika huo.
Yaani katika hili swala mimi nawalaumu nyinyi, wewe pamoja na Haji Adam. Yaani nawalaumu kwa sababu singekuwa nyinyi kuniletea taarifa, haya yote yasingetokea. Nisingejua kama mume wangu kanichiti mimi. Yaani nisingejua hata kidogo, lakini wewe umekuja kunifuata pamoja na Haji Adam. Unaona sasa alotokea madhara yake sasa. Ndio madhara yake, nimezimia mimi. Mume wangu simuoni, yaani vyote nimekosa mimi.
Aku.
Kwa nini lakini?
Mimi shemeji yangu nimekuja kutaarifu tu kama msaada kwangu. Kuna magonjwa siku hizi. Nimekuja shemeji, mmeo kule kachepuka, yupo na mchepuko, anabweda. Na mimi na wasiwasi kama hajambweda mmeo na lile shundu lile. Mimi na 100% yule kambweda.
Wewe koma kuniambia hivyo, taarifa hizo sizitaki mimi. Koma kabisa, mume wangu hajamlamba yule.
Ili tatizo. Ili shemeji yangu ni tatizo. Sasa je, mfano ndio akarudi shemeji vipi? Bado anaendelea kumpenda kweli? Maana kashakuchiti ujue. Kakuchiti hivyo kabweda yule. Mimi na 100% kabweda yule. Wewe utampenda akirudi nyumbani?
Mimi kwake nilisha fall in love mimi.
Ah, maskini.
Mimi nilisha fall in love mimi. Yaani mimi nilishampendaga.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, tazama mkono wangu. Nimeshika kibiriti. Wewe unajua cheche moja tu ya moto inaweza ikaangamiza kijiji kizima. Na huo ndio mpango wangu, yaani ndio mpango kazi. Kwa sababu wewe wajua na nilikuagizia tokea mchana ya kuwa nitafanya ukorofi endapo kama sitapata fidia zangu. Hujatekeleza. Bado umejifungia tu na kula starehe. Wakati wengine tunateseka, wake zetu wameonjwa. Mke wangu ameonjwa, nani angeliweza kukubali? Mwenyekiti, sauti yangu unaisikia? La, kama umeamua kubaki ndani kwamba umejificha, hilo litakuwa ni juu yako kwa hasara nitakayokwenda kuifanya. Nilikotoka upajui, hujawahi kuniandikisha. Naweza kutoroka usiku huu baada ya uhalifu na hakuna kunifanya chochote. Ndio maana nimekuja kifua wazi, yaani niko tayari kwenye uwanja wa mapambano. Nitachoma nyumba yako ya kwanza moto, nitachoma nyumba za majirani, na nitakwenda kuchoma nyumba ya hasimu wangu yule kigugumizi mkubwa. Nimeingia katika uwanja wa mapambano na niko kifua wazi kuonyesha kwamba dhamira yangu nakwenda kuitekeleza. Sasa toka nje, kwa sababu nilishakueleza juu ya faini lakini hukutekeleza. Sasa wale mabingwa wote wa uzinifu na ugoni kwa wake za watu nitakwenda kuwakomesha. Nilipwe fidia yangu, nikabidhi nyumba.
Wazimu kama tulivyoongea, lakini naona unajisahaulisha tu. Sasa salamu ndio hizo, maamuzi yatakuwa ni ya kwako, ama kusuka au kunyoa. Kufuga nywele si uchafu, bali ni maamuzi. Tanda rubeta ndio utajua sasa, utajua ujui.
Sio kama nimeeleweka ndugu yangu. Wewe upo sehemu salama. Hapa ni kwa mwenyekiti, hakuna longolongo yoyote. Kwa hiyo unatakiwa wewe utulie, unisikilize mimi ninachokisema.
Mwenyekiti unajua nimejichanganya. Nimejichanganya yani moyo wangu unaenda kama nataka kukata roho.
Sasa ndio nakwambiaje, mimi nimekuelewa. Wewe ukizidi kuchanganyikiwa, hata mimi unafanyaje?
Ngoja nikajujuju.
Nini? Wapi?
Nikajua kuna mtu anakuja.
Tulia sasa, mbona kuna mapepe? Nitakufukuza. Nishakwambia hapa kwa mwenyekiti, kuna usalama.
Sawa.
Umeelewa vizuri hapo? Wewe nisikize mimi ninachokisema, usianze kula papara papara, kila kitu kitakuwa sawa. Haya, nimeeleza vizuri hapo?
Pressure.
Ah, hakuna pressure, tulia.
Yaani mwenyekiti unajua nimejichanganya vibaya.
Unaona kwa sawa kijana. Kwa nini? Hapa serikalini. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hata wewe umejichanganya na yule mwanamke, kikweli sio mtu mzuri.
Kweli hatari tamama baba mbaya.
Ndio, nisikilize kijana wangu. Na wewe umekosea kutembea na mke wa mtu. Kwa nini utembee na mke wa mtu? Kwa nini?
Mwenyekiti zigo sio umeliona lile.
Sasa kama zigo ndio utembee na mke wa mtu. Lakini usijali. Sawa? Cha kufanya kuwa na amani. Mimi nitajua nafanyaje.
Blaza mstaarabu, blaza. Blaza kwanza ongera yako bwana. Maana maneno yote nimeyasikia. Yaani we ni mtu wa watu, una roho safi kabisa.
Ndio, nimeongea hivyo kwa sababu mimi nadhulumiwa haki. Nadhulumiwaje haki? Ni kwa sababu mimi ni mgeni eneo hili, kwenye hii area ndio nidhulumiwe. Sasa itakuwa vipi kama Mtanzania mmoja atatoka labda akaenda Marekani, Uingereza au Sweden ama popote Rwanda, Burundi au Kongo kule, kwa akanyanyasike kwa sababu yeye ni mgeni? Haiwezekani vitu kama hivyo. Mimi siwezi kukubali unyonge.
Ndio maana mimi nashangaa, haiwezekani. Wanakuchukuliaje mkeo? Wanakuchukuliaje? Na mimi nakuafiki, yani wewe upo hapo ulipo, nyoyo yako ipo safi kabisa, hata mimi nakukubali. Na tena ningependa utoe hukumu moja maridadi kabisa kwa yule mke wa kigugumizi, muoe.
Hilo ndilo pekee nilikuwa nimelisahau katika maelezo niliyomwambia pale mwenyekiti. Nafikiri umenisikia. Nimesema kuwa nitachoma nyumba. Lakini sasa kumbe sasa na mke wake yule kigumizi nitachukua, nitaoa mke wa pili. Umesikia? Lakini nitachoma nyumba mpaka za majirani na kila mtu nitamchomea nyumba. Ili mradi na nikuombe jambo hili liwe la siri baina yako wewe na mimi.
Choma. Yaani blaza, wewe choma mtaa mzima. Mtaa mzima huu blaza, wewe choma moto. Haiwezekani, haiwezekani. Yule mwenyekiti ugoni kazidi. Yule ugoni kazidi. Toka mkewe alivyosafiri basi ndo anachovya hapa, anachovya hapa, anaonja onja, anaonja onja. Yule naye wa kumchomea nyumba moto.
Mnachoma sasa hivi. Ninataka watu waamke katika usingizi mzito, wakisikia moshi unavotokota na nyumba zinaungua, lile kelele litakalopigwa ndio itakayokuwa furaha yangu.
Tena mjumbe uwe wewe.
Sasa hivi nachoma nyumba, baada hapo nawaambia wananchi nimesimama, mimi ndiye mjumbe wenu, mimi ndo mwakilishi wa serikali ya hili eneo, na sijakwambia mimi ni usalama wa taifa.
Kumbe.
Na niko hapa kwa sababu ya kumchunguza. Sasa basi uchunguzi wangu umekamilika, na kwenda kumchomoa, na mhalifu wa kwanza kukamatwa hapa atakuwa ni yeye.
Blaza shikamoo. Fanya hivyo blaza, mwenyewe nakukubali blaza yangu.
Kiongozi, ndugu yangu, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Najua umeongea sana kwa hasira, umebwatuka sana. Mimi kama mwenyekiti nakwambia kwamba haya mambo yanaongeleka na kesho sio mbali. Utakuja tutakaa chini, kila kitu kitakaa sawa. Lakini mambo ya kusema sio unakuja unachoma nyumba za watu moto, mara nyumba yangu mimi moto, sio vizuri. Alafu mimi ni mwenyekiti na mimi ni serikali. Haya mambo yataongeleka tu bila hata wasiwasi.
Mwenyekiti.
Nani tena?
Mwenyekiti ni mimi.
Ah, shemeji.
Ndiyo mwenyekiti.
Shemeji, yaani kwamba mmekuja wangapi labda? Uko peke yako, kuna watu umekuja nao?
Mwenyekiti, tuliza papara kwanza na wewe.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi kuna jambo linanitatiza na nimekuja hapa, naomba msaada unisaidie wewe kama kiongozi wetu.
Ndio.
Mimi namtafuta mume wangu, sijamuona tangia mchana. Kwa nimekuja kwako kama
Sasa sawa. Usiongee kwa usibwatuke, kuna Al-Qaeda. Al-Qaeda. Sasa cha kufanya nisikize kwa makini. Sawa? Mume wako yuko ndani, nimemficha. Kwa hiyo kuwa na amani, afu tuone la kuaje, sawa?
kweli unachokisema ni kweli, mume wangu yupo ndani.
Mdogo mdogo kama mzigo wa JMO. Njoo, njoo.
Sasa Alkaida huyu ni nani?
Twende, twende, twende. Kuna watu wana hatari jamaa. Nyumba moto. Mwana huyu hapo huyu. Huyu ni mume wako, kuwa na amani.
Mume wangu.
Baby, nilikumisi.
Haya.
Nimekumisi pia mume wangu.
Ni sasa nisamee baba basi.
Sasa cha kufanya hapa inatakiwa kwa leo mpumzike, mkalale huko bila wasiwasi na wala sitaki kelele za aina yoyote.
Ngoja kwanza, mmekuja wangapi?
Mume wangu, kuna watu wamenisindikiza hapo kama tupo kama 20.
20?
Funga mlango.
Nyie?
Na watania na nyinyi.
Funga mlango.
Oh. Mimi nika furaha kangu tu nimempata mpenzi.
Nisamee baba basi mpenzi wangu.
Basi sawa, huku mwana kwa mkalale huku. Kama mjaoga nini mkaoge kulala huku.
Tunaenda kulala wote watatu sehemu moja.
Na nani? Wewe mwenyekiti, wewe mpumbavu nini wewe?
Mwenyekiti kalala chumbani kwako na kibobobo kibusha chako.
Sawa. Busha babako.
Nenda kalala huko wewe.
Sawa. Unampiga mwenyekiti.
Mama mtu.
Hey, afadhali.
Hatari.
Wewe mwanaume wewe utakuja kunitoa roho.
Kwa nini?
Ulikuwa wapi umenichanganya mwanzio? Ndani ya kukaliki, nikisimama pasimamiki. Nafikiria mme wangu. We.
Ukajua tayari.
Nimehofia nikasema sio kama mme wangu huko.
We, mmea chuma hiki.
Hey.
Hiki chuma cha reli, chuma cha pua, akifi haraka haraka. Nimeenda pale na mkwala mzito. Kimta, huu mji wote utakuwa majivu kutakapofika asubuhi. Na choma moto, kutawaka moto.
Hauogopi kwamba tuko kijiji cha watu hiki?
We, umetishia. Nikajua watu washaogopa, mke wa mtu, mke wa mtu tu.
Hey.
Alafu nimeenda pale mkwala tumbo wazi. Mimi nimesahau kisu changu panga. Kufikiri ningekuwa na silaha kwa tumbo wazi, bwana muone kaingia kibiriti mkononi.
Hauogopi kuwa huko kwa watu?
Wao wale washatishika. Ujue mke wa mtu, mke wa mtu, lazima mtu utishike. Wewe usifanye masiara, eh?
Ila ulinipa ka pressure. Pressure ndio ilinikamata. Nikajiuliza mume wangu namkuta wapi muda ndio huu? Kila nikiangalia muda, nimeshindwa hata kula.
Oh, pole. Tumeamaliza, subiri hela. Subiri hela.
Afadhali mimi ndo maana nakukubali. Yaani nimeolewa na bonge la mume we.
Kadiri tachukua Pamela. Tararara. Wema wako ni wasili we dada. Tararara. Nami wangu kwa vyovyote vile. Tararara. Utakuwa ni wa kuiga tu. Tararara. Hautolingana kamwe Pamela, hautolingana kamwe. Oh Pamela, sikijui cha kukulipa Pamela, kulingana na wema wako mama. Wema wako Pamela ni wasili oh mama. Kadiri navyomuuza mke wangu pelele, maisha yetu yanabadilika tu. Tararara. Sasa hapo mziki umekolea. Unaona? Hapo mziki umekolea. Sasa hapo ni muda wa mauno, yaani mauno ya uzazi, mauno ya kuyatafuta, mauno.
Aondoke! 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 Aondoke!
Aondoke.
Haya.
Kama tulivyozungumza mwenyekiti, Huyu bwana mkubwa aondoke au tumkafini, na maanisha kumuua.
Sawa sawa. Hakuna kitu kama hicho. Kama alivyoongea ndugu yangu hapa mjumbe. Wewe tabia yako sio mzuri. Hapa mtaani kila mtu anakuzungumzia wewe na mke wako. Sasa tumeandamana kama mimi mwenyekiti, wewe hapo uondoke au uwawe. Au mnasemaje? Aondoke! Au wewe ameondoke? Aondoke! Haya, hakuna kitu chochote ambacho hapo kinachowezekana.
Aondoke kijiji. Sikiliza, sikilizeni. Aondoke hao pipipi. Apigwe na mapapapa na mapanga.
Yaani mwenyekiti, yaani kama msitugwekwe, haina msitukebuke sisi hapa. Yaani kama tulivyoamua, kama ni kuondoka aondoke, kama ni kuuawa au uawe tena mimi ndo nitashika miguu hiyo kwenye kukatakata kule.
Au sio?
Ndio.
Hakuna kitu chochote ambacho hapo kinachowezekana. Huyu mtu afanyaje?
Hakika haukuwa mwema kwangu.
Kweli majuto ni mjukuu, tamaa ya maisha imeniponza mie, mkerea nikamweka bu, leo kwa watu nadhalilika mie.
Baki na maisha yako. Baki na maisha yako Haji. Vinginevyo vikikushinda, jiondoe kwenye grupu la wanaume.
Ayaya, kiko wapi, kiko wapi nilichopanda leo ndo navuna mie.
Kwa heri Haji. Kwa heri Haji.
Kiko wapi, kiko wapi, ona wenzangu leo wananicheka mie. Yeah. Oh, la, la, la. Yeah. Kweli majuto ni mjukuu, tamaa ya maisha imeniponza mie, mkerea nikamweka bu, leo kwa watu nadhalilika mie. Ayaya, kiko wapi, kiko wapi nilichopanda leo ndo navuna mie. Kiko wapi, kiko wapi, ona wenzangu leo wananicheka mie. Ayaya, wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umenipoza mie. Mkopo wa 10,000 wote ni mkopo, mkopo, mkopo wa 10,000 ndo umenipoza mie. Mkopo wa 10,000.
Ispa Music.
Aya, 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 aya. Baby kadange nije kufumania, tuseti michongo tugawane rupia, na huyo boya ntaimfuma mbona